Wote tumemwona golikipa ni mzuri, lakini hata kwenye timu ya taifa ya kwao hayupo. Lakini ni kwamba ni timu ambayo naweza nikasema kwamba inametoa upinzani. Ingekuwa inacheza na wenzetu wa Kariakoo, nafikiri wenzetu wa Kariakoo wangekuwa wametoka mapema sana.
Upinzani goli 5. Inawezekanaje?
Ya, inawezekana kutokana na ubora wa timu. Yote anafunga, Faridi anafunga, Aziz Ki anafunga, Mayele anafunga. Ni ubora wa timu. Ndio maana tumesajili wale kwamba wafunge wafanye kazi.
Mwakalebela, kwa maana hiyo unaweza ukasema sasa ule uwekezaji uliokuwa ukifanywa na Young Africans umetiki.
Ndio, yani ndio unaonekana. Ukutiki bado, kutiki ni kwamba tuingie kwenye makundi. Tukiingia kwenye makundi tutasema kwamba tumetiki. Lakini hadi tunavyokwenda sasa hivi ni kwamba tunafanya vizuri, inatoa faraja kwa wanayanga na kwa Tanzania kwa ujumla. Lakini nazidi kusema tena kwamba hii timu ingecheza na wale jamaa wa Msimbazi, naamini kabisa kwamba wenzetu wa Msimbazi tu wangekuwa wanaendelea kuangalia mashindano haya.
Kwa mwanzo huu mzuri kwenu unaashiria nini kwenye michezo ambayo inafuata na hatua ambayo inafuata?
Naam.
Kwa mwanzo huu mzuri kwenu unaashiria nini kwenye michezo ambayo inafuata?
Na kikubwa ni kwamba tumeona kwamba tusifanyie utani ligi kuu ya klabu bingwa Afrika. Kwamba wenzetu wamejipanga. Timu kama hii tulikuwa tunaidharau, lakini tumeiona mara nyingi kipindi cha kwanza imetutoa jasho. Tunaamini kabisa kwamba huko tunakokwenda tutafute magoli kipindi cha kwanza, ili kipindi cha pili turelax na tutafute magoli ya ushindi au tutoe burudani kwa mashabiki wetu. Kwa hiyo tunajifunza kabisa kwamba ligi kuu ya klabu bingwa Afrika Tanzania, yani klabu bingwa ya Afrika sio ya mchezo, ni kitu ambacho watu wamejipanga, wanataka wafanye kazi. Kwa leo tumejifunza kabisa kwamba watu wanataka wafanye kazi. Ndio maana unaona kipindi cha kwanza mechi iliyopita tumeshindwa kushinda. Leo kipindi cha kwanza tumeshindwa kushinda. Kwa tuna imani kubwa kabisa kwamba mechi zinazofuata tujitahidi kabisa kwamba kipindi cha kwanza tutafanya vizuri. Mwalimu tutamwambia, tutampa na ushauri, na ni imani yetu kabisa kwa sababu mwalimu anapokea ushauri atakufanyia kazi.
Malengo yenu kama viongozi?
Bruno.